Mbolimboli mchawi, tishio la kijiji. Vumbi kwa barabara, watoto wote wajifichi.
Odi.
Alikuja usiku, miguu tupu, macho shaa, anatembea taratibu, kila mlango unafunga taa.
Odi.
Anacheka kwa sauti ya chini, jina lake halisemwi, wazee wanavuta pumzi wakisema siku zaja, jiandeni.
Habari yako Mbolimboli?
Mbolimboli mchawi, tishio la kijiji, kila mtu ananong'ona siri yake.
Nakusalimia.
Kijana, najua kilichokuleta.
Unakijua?
Lazima utambue hakuna kitu kitakachofanyika Mbolimboli nisijue. Hawawezi kuniua kwa sumu na siwezi kufa kwa kuwekewa sumu.
Hilo ndo lilonifanya mimi nikuletee taarifa, kwa sababu wanakijiji wamekuchoka, wanataka wakuue.
Kijana, Mbolimboli siyo mtoto mdogo. Chochote kinachoendelea katika hiki kijiji, mimi nina taarifa nacho. Nikusihi tu, endelea kuniletea taarifa.
Mimi hapa nitakuwa nakuletea kila linalojiri, kwa sababu mi kufa naogopa, ujue mimi kufa naogopa vibaya mno. Kwa hiyo ndio maana najitahidi kila linalojiri nakuletea, kila linalojiri nakuletea.
Endapo ukiendelea kufanya vizuri, nitakupa utukufu katika kijiji hiki.
Yaani hapo ndipo umelenga, umegusa mimi napopataka. Hakuna kitu napenda moyoni mwangu kama iko ambacho unachoniambia kwa sasa. Nitafurahi sana mzee Mbolimboli. Tena nitakushukuru miaka yote.
Utaishi kama mfalme. Kila mtu atakuogopa katika kijiji hiki.
We.
Kijana, unaweza ukaenda.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini pia naomba niendelee kuahidi na kutoa ahadi ya kuwa kila linalojiri nitakuwa nakuletea. Kila linalojiri nitakuwa nakuletea, kwa sababu na mimi napenda kuishi kama mfalme, na mimi napenda wanakijiji waniheshimu. Napopita Mr. Sinyimwe naheshimika. Nimefurahi sana kwa kuniambia hivyo Mbolimboli.
Sawa kijana. Jungu kuu alikosi ukoko, niletee mpaka matandu.
Mimi nilikuwepo.
Mbolimboli mchawi, tishio la kijiji. Vumbi kwa barabara, watoto wote wajifichi.
Salome, umeamua kunisaliti kaka yako. Enyi wazazi wetu, mnisamehe kwa nitakachoenda kukitenda. Naitwa Mbolimboli Ekolika Shindina. Kijiji kizima kitatetemeka kwa jina langu.
Kijiji kizima kinatetemeka kwa jina lako. Mapenzi ya nyonya sumu mikononi mwako. Utapeli, mateso, manyanyaso moyoni mwako. Rombea, giza lako linatuvuta pole pole. Mwanafunzi, mwanafunzi, nani atakuokoa? Kuna nyumba jirani, mlango haujafungwa, ndani kuna kilio, sauti za watoto, mauaji yanaandikwa kwenye ukuta wa ukimya.
Azumba,
Naam,
ni muda mrefu sana tujaonana Azumba.
ni kweli, ni muda mrefu umepita.
Sijaonana na wewe.
Azumba, Mbolimboli amejipatia nguvu nyingi sana. Ana nguvu nyingi tena za hatari.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Cha kukifanya ni wewe kuwa makini Azumba, kwa sababu Mbolimboli siyo mtu wa kawaida, ila inatakiwa ujiamini na kuwa makini katika kila hatua unayoenda kuipiga.
Sawa, nimefurahi kusikia hivyo, maana nilikuwa naogopa Mbolimboli nitakuwa simuwezi. Asante kwa hilo. Najua hapa hata niweza, ila nitakuwa naye makini.
Ya kupasa uwe makini sana, japo una nguvu za asili. Hizi nguvu zako ni vigumu sana watu wabaya kukudhibiti, ila usijiamini kupitiliza Azumba, usijiamini kupitiliza, japokuwa umepewa nguvu za kuidhibiti hata mvua.
Sawa, kumbe nina nguvu nyingi, mpaka nina nguvu za kuleta hadi mvua. Asante sana. Kwa heri.
Kwa heri Azumba.
Mwanafunzi, daftari mkononi, lakini macho kama kivuli, anapita darasani kimya. Walimu wanafiki wana baridi mtaani, milango inafungwa mapema, watoto hawawezi cheza nje. Anapocheka mbwa hulia mbali, vichochoro vinanuka siri. Mboli Mnoli mchawi, wamekupa jina, umeteka roho za wengi, hofu imetanda kama moshi hewani. Hakuna amani, mioyo imegandia, marafiki wanageuka maadui, vita ya macho na maneno, mapenzi yanachomeka taratibu, lakini kila mtu anakukimbia. Kijiji kimejaa tetesi, hadithi za usiku zinazidi. Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi. Mboli Mnoli wanamtaja kwa sauti za woga. Mwanafunzi, daftari mkononi, lakini macho kama kivuli, anapita darasani kimya. Walimu wanafiki
Kaka, kaka, kwani sina kuita, mbona kimya?
anapocheka mbwa hulia mbali, vichochoro vinanuka siri. Mboli Mnoli mchawi, wamekupa jina, umeteka roho za wengi, hofu imetanda kama moshi hewani. Hakuna amani, mioyo imegandia, marafiki wanageuka maadui, vita ya macho na maneno, mapenzi yanachomeka Tetesi, hadithi za usiku zinazidi.
We vipi? Wapi huku?
Kaka, naenda hapo sokoni mara moja.
Yaani wewe muda wote umekaa nyumbani ndio unakuja kwenda sokoni sasa hivi kweli jamani?
Sasa kaka usinifokee, maana pale ndani hela ilikuwa ndogo.
Hela hamna kitu gani? Kwani ile hela ilikuwa haitoshi?
Ile hela inatoshaje wakati mkaa mle ndani hakuna?
Kwani kuni hamna? Ungepikia hata kuni. Sio unaleta usista du tu pale. Pikia hata kuni watu tuweze kula. Wewe unavijua vidonda vya tumbo vinavyoumiza.
Kaka usinifokee. Huyo Kishandu amekaa tu mle ndani. Tangu asubuhi mimi ndo nahangaika kwa sababu wewe wa mjini sana.
Nisikilize tena. Ulivyonitajia huyo Kishandu kwanza ana yani nina hasira naye kinyama yani. Kaa zungumza naye. Akijui vizuri hiki kijiji. Ushanisoma. Haiwezi kupita kwenye zile anga mbaya. Mitaro pita sio mizuri leo. Atakuja kufa.
Sasa kaka, unavyosema hivyo unanichanganya. Kishandu ni mtu mzima. Aya tena mimi namuongoza nini yeye mwenyewe wakati anajua kila kitu anachokifanya.
Wewe. Wewe si naongea na mkubwa wewe. Wewe si ni mkubwa. Yule si ni mdogo. Ndio maana anasema kaa zungumza naye, akijui vizuri hiki kijiji. Nahisi umenielewa.
Basi sawa, mimi nitaongea naye.
Vipi, nani wanapiga?
Ah, huyu Kidawa kaka.
Sio bwana wako huko umewekeana miadi nini muende huko ni wewe. Takuja nkukate masikio.
Hey, wewe kaka vipi? Kwani umesikia wapi mimi kwenye kijiji nina bwana? Ushakusikia hizo taarifa?
Mimi nimesema tu, maana naona simu zinaitaita.
Basi sawa.
Unaweza ukaenda.
Sasa ndio uniongezee hiyo hela, nimekwambia hela haitoshi.
Kwa hiyo usingekutana na mimi ungepata wapi hiyo hela? Watu wenyewe tushavurugwa huko tulipotoka, unakuwa tena habari za hela. Wewe si una hela ukanunue huko?
Sasa kaka, hela iliyokuwepo si ndio hii, ndio naenda kuchukulia vitu, lakini haitoshi, pale ndani mkaa umeisha.
Tusipotoka lawama, tukitoka hela tu. Hii hapa ndio ilokuwepo.
Haya sawa.
Uwai uko kurudi.
Usiku ya kijiji bila usingizi, Mboli Mnoli wanamtaja kwa sauti za woga. Mwanafunzi daftari mkononi, lakini macho kama kivuli, anapita darasani kimya. Walimu wanafiki wanabaridi mtaani, milango inafungwa mapema, watoto hawawezi cheza nje. Anapocheka mbwa hulia mbali, vichochoro vinanuka siri. Mboli Mnoli mchawi, wamekupa jina, umeteka roho za wengi, hofu imetanda kama moshi hewani. Hakuna amani, mioyo imegandia, marafiki wanageuka maadui, vita ya macho na maneno, mapenzi yanachomeka taratibu, lakini kila mtu anakukimbia. Kijiji kimejaa tetesi, hadithi za usiku zinazidi.
Azumba, vipi mambo?
Poa. Shikamoo kaka.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Sawa Zumba. Mimi nina vitu viwili au vitatu hivi mdogo wangu.
Mambo gani hayo unataka kuniuliza?
Ehe, safi sana. Wanakijiji tulikaa tukapanga mipango yetu, na ile mipango ilikuwa inamlenga Mbolimboli.
Ndiyo, nalijua hilo.
Ehe, safi sana kama unalijua. Sasa tulivyokuwa tumekaa kikao chetu cha wanaume, tukawashirikisha wanawake kidogo, kwamba tuliandaa dawa yetu. Ile dawa ni ya kumteketeza Mbolimboli. Ya kumteketeza nani?
Mbolimboli, tukasuggest kwamba ikufikie wewe, ikishakufikia wewe, wewe ndio utaifikisha kwa dada yake, utaifikisha kwa Salome yani. Salome ndo atafanya mipango ya kumwekea kwenye chakula kaka yake ili kaka yake aweze kufa. Ndivyo tulivyokuwa tumesuggest sisi wanakijiji. Sasa sijui kama dawa ilikufikia.
Dawa ilishanifikia muda sana, na nikawa natembea naye mpaka naenda na shule, ili nikimuona tu Salome nimpatie.
Sawa. Mimi nashukuru kama dawa ilikufikia na wewe ukaifikisha sehemu husika.
Dawa nilimpatia, na nilivyogusia tu swala la kumuua Mbolimboli, na yeye aliniunga mkono moja kwa moja. Alisema anataka afe leo leo, au muda huu hakirudi kwake ankute maiti, watu wanabeba machela.
Aha, sawa. Sasa kama imemfikia, mbona hatuoni majibu yoyote? Kwa sababu wanakijiji tunategemea kwamba kama dawa imemfikia tuone msiba pale, yaani tuone matanga yani, lakini tunaona mpaka sasa hivi kimya.
Mimi mwenyewe ndo nasikilizia majibu, maana hata sielewi mpaka muda huu. Sasa ni taarifa ya msiba, maana mtu akifaga tu lazima kichwani mwangu niambiwe, lakini nasikilizia kimya.
Ah, sasa Azumba, ukisema hivyo wanakijiji wanakutegemea. Sasa tena wewe ukisema tena unasikilizia inakuwaje hapo Azumba eh?
Ah, kaka Ntemi, wao wenyewe nakutegemea wewe hapo. Sasa kwa nini usifanye mpango wa kumuua Mbolimboli? Wewe unapanga wewe?
Sawa Azumba, ni kweli na mimi wananitegemea, lakini mimi natumia panga tu mdogo wangu, umeona yani kwamba hata akikatiza ile nini naweza nikaotea ya shingo nini chini, si unajua tena hivyo.
Hapo ngoja kwanza nicheke. Yaani mimi tuko nipiga umeshindwa, utamweza Mbolimboli?
Ah, kuotea tu mdogo wangu, sio kwamba kila muda anatembea na maskadi yake na maulinzi yake, hamna. Kuna muda mwingine nini unaweza shangaa umemuotea kweli shingo chini eh?
Na yeye akikotea.
Bwana. Sasa atanioteaje wakati wewe mdogo wangu upo? Wewe ndo unatulinda sisi wanakijiji bwana. Kwa hiyo sometimes sisi tunajivunia kwa ajili yako, umeona bwana. Wewe si upo utanitetea ndugu yako bwana. Sasa unajua familia wanakijiji tena.
Fresh bana.
Basi poa Azumba.
Haya, ngoja mimi niende.
Haya bwana. Haya.
Mwanafunzi, daftari mkononi, lakini macho kama kivuli, anapita darasani kimya. Walimu wanafiki wana baridi mtaani, milango inafungwa.
Ndugu yangu Kante, unajua bwana, hichi kijiji kishakuwa na matatizo mengi sana, kwa sababu kila kukicha matatizo hayaishi ndani ya hichi kijiji. Linatoka tatizo hili linaingia hili, linaisha hili linakuja hili. Kwa hiyo najua wewe kama ndugu yangu, kwa hiyo ndugu yangu wewe nakusii uwe makini sana na hichi kijiji, kwa sababu naye asije akakukuta matatizo tukawa kila siku tunarudi nyuma tu kimaendeleo na si kusonga mbele.
Nimekuelewa Kimbudu. Ila Kimbudu, pale home kwa Mtemi pale huwa kuna katoto kameingia pale. Huwa katoto kazuri kama kaindi vile. Huwa sikia mi pale nimemuelewa yule sister. Mi pale nataka niingie.
Mtoto gani wewe?
Anaitwa Kishandu.
Kishandu? We Kante, hivyo uogopi kabisa? Yaani mimi nikajua labda mwanangu unamzungumzia mtoto gani wewe ambaye umemuelewa. Yaani kumbe mwanangu unamzungumzia yule Kishandu wa kwa Mtemi pale. Ah, mbona ndugu yangu wewe mwanangu unatafuta matatizo wewe. Yaani hapa sasa hivi hapa tunazungumzia kwamba hichi kijiji sio kizuri. Ukae kwa kutulia, ukae kwa tahadhari muda wote. Hivyo unamfahamu Mtemi vizuri wewe? Unajua Mtemi sio mtu mzuri. Yaani Mtemi ni moja ya watu ambao wanaogopeka hapa kijijini.
Hii hadithi ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mbolimboli wanamtaja Kwa sauti za woga. Mwanafunzi, daftari mkononi, lakini macho kama kivuli, anapita darasani kimya. Walimu wanafiki wana baridi mtaani, milango inafungwa mapema, watoto hawawezi cheza nje. Anapocheka mbwa hulia mbali, vichochoro vinanuka siri. Mboli mnoli mchawi, wamekupa jina, umeteka roho za wengi, hofu imetanda kama moshi hewani. Hakuna amani, mioyo imegandia, marafiki wanageuka maadui, vita ya macho na maneno, mapenzi yanachomeka taratibu, lakini kila mtu anakukimbia. Kijiji kimejaa tetesi, hadithi za usiku zinazidi. Hii hadithi ya usiku ya kijiji.